Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU na washirika wengine wa maendeleo wamekuwa msaada mkubwa katika kusaidia ajenda ya nishati safi ya kupikia kuzidi kusonga mbele hapa nchini. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga wakati akimwakilisha Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko katika warsha ya nishati safi ya kupikia iliyoanza Juni 19, 2024 jijini Dar es Salaam. Akiongea katika warsha hiyo, Mheshimiwa Kapinga amesema kuwa serikali inatambua michango ya programu mbalimbali zinazotekelezwa na washirika wa maendeleo ya sekta binafsi ikiwemo mradi wa Cook Fund unaoendelea katika nchi yetu, na katika kuendeleza sekta hii, serikali ipo tayari kuendelea kushirikiana na UNCDF na wadau wengine wa nishati safi ya kupikia.
Sisi serikali pamoja na wadau wengine wa sekta binafsi. Na kwa kweli sisi tunawashukuru sana wadau wa sekta binafsi na mashirika ya maendeleo kwa sababu wamekuwa wadau wakubwa sana katika kuhakikisha tunatekeleza kwa pamoja ajenda ya nishati safi ya kupikia. European Union pamoja na UNCDF na mashirika mengine ikiwemo UNIDO, UNFPA pamoja na agencies zingine za Umoja wa Mataifa na washirika wengine wa masuala ya maendeleo. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana kwenye maeneo yote yanayohusiana na programu za nishati za kupikia. Tunawashukuru EU, UNCDF, UNIDO na UNFPA wamekuwa wakisapoti programu mbalimbali zinazohamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo programu za ubunifu kwenye sekta hii. Sasa, kwa nini mikutano hii ni muhimu sana? Nishati safi ya kupikia pamoja na bunifu ambazo tunazo, ili tuweze kufanikiwa zaidi, ni lazima bunifu zifike mpaka maeneo ya vijijini. Lakini vile vile bunifu hizo ni lazima zitekelezwe vile vile kwa kutumia rasilimali ambazo zinapatikana kwenye maeneo haya ili kupunguza gharama, lakini watumiaji wao wana moyo wa kutumia zaidi kutokana na kupatikana kwa urahisi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tukifanya kazi na wadau wetu wa sekta binafsi, inatuia rahisi kujadiliana kwa pamoja namna bora ya kufikisha nishati safi ya kupikia kwa maeneo ya mijini, lakini kwa maeneo ya vijijini angao pia kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana UNCDF na Umoja wa Ulaya kwa kutuleta pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati ili kuweza kufanya majadiliano haya muhimu sana yenye umuhimu katika mustakabali wa matumizi ya nishati safi ya kupikia Tanzania. Kwa kweli, chini ya champion namba 1 wa nishati safi ya kupikia Tanzania, Afrika na ulimwenguni kote, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tumejizatiti kuendelea kuja na programu na mikakati ya kuweza kuwafikia wananchi ili tutimize azma yake aliyoiweka katika kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia ili 2034 tuwe tumepiga hatua na kukaribia mwisho, yani tuwe tumebakiza tu labda 20%, lakini 80% tuwe tumemaliza.
Ameendelea kusisitiza kuwa kila mmoja ana jukumu muhimu katika kufanikisha maendeleo ya soko na teknolojia zinazohitajika kufikia lengo hilo la 80% ya Watanzania kuhamia kwenye nishati safi ifikapo mwaka 2034 kama ilivyoainishwa kwenye mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Vilevile amewataka wadau katika kuelekea katika matumizi ya nishati safi ya kupikia kuwa wabunifu na kuonesha juhudi na kudumisha ushirikiano miongoni mwa wadau na sekta ili kuweza kulifikia lengo. Aidha, amesisitiza kuwa serikali itaweka mazingira wezeshi ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa kila kaya ili kuimarisha afya ya umma na maendeleo endelevu katika sekta ya mazingira na sekta ya uchumi. Kwa upande wake, mkuu wa shirika la UNCDF nchini Peter Malika amesema wanashirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali ikiwemo mfuko wa Cook Fund unaolenga kuimarisha nishati safi ya kupikia na kusisitiza kuwa nishati safi ni fursa na biashara, ambapo aliwataka wadau mbalimbali kuichangamkia fursa hiyo kwa sasa. Mkutano huo umewakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo watunga sera, wadau wa maendeleo, wabunifu, sekta binafsi na washirika wa kimataifa. Juliet Eustad, Ngasa TV.